Kaenda kule nikauza, nikaenda kule nikakutana na wale wazee, nikazungumza nao vizuri. Kwanza walikuwa siku nyingi hawajaniona, hata kama tunaona kule kule juu, yani tulikuwa tujaonana ile physical.
Mm. Hamjaonekana physically, uso kwa macho.
Physical. Kwa walivyoniona kwanza wao wenyewe kama wamejua huyu jamaa amekuja kuchukua.
Mm.
Tena bahati nzuri ukifika anakuambia hata vitu vingine ambavyo ulikuwa hujui.
Mm.
Anaenda bana, sasa bana, mimi nakupa dawa. Mimi nakupa ya kupotea. Mwingine anakwambia mimi nakupa hii na hii, mimi nakupa kidono, kuna dawa inaitwa kidono ya kupigana hata kama ni watu 50.
Mm. Mm.
Yaani hawawezi, yani kwanza wanapozidi kuwa wengi ndo nguvu zinazozidi kuongezeka.
Na kufululiza ndo nguvu zinaongezeka. Hiyo kidono hata muuza nyanya tu yoyote anaweza akatumia na akapona.
Ile maana hata kama ni muuzaji yani yoyote tu ile anapewa. Yaani ni inaitwa kinguti.
Mm.
Kuna kinguti na kidono.
Mm.
Hiyo yani hiyo ya kidono ndo ile ambayo hata kama mtu amekuja na upanga au kisu hakiingii kwenye mwili, hakiendi.
Mm. Akiendi.
Kwa hata kama ni mwizi, unaweza mkakamata mkampiga wala hawezi kufa.
Mm. Hafi. Mm.
Hawezi kufa.
Ndio wale ambao mwizi unashangaa amepigwa bado mzima.
Amepigwa afu bado mzima kabisa. Mkimwachia ameondoka. Kesho tutamkuta mtaani, mtaa wa pili tena.
Eh, kweli bwana. Unajua kuna mwizi anakuwa amepigwa hatari lakini hafi.
Kwa kufika pale nikamwambia sasa hapa inatakiwa sasa hizi dawa, lakini dawa zingine tunazokupatia bwana masharti yake ndo kama hivyo.
Mm.
Ila kwa sababu tunakufahamu wewe, wala hamna shida.
Mm.
Ya, sharti la kwanza, dawa ya kwanza inatakiwa uchemshwe au kusema kwa Kiswahili ni unapikwa.
Wewe ndo unapigwa.
Unapikwa. Manake inatafutwa pipa.
Mm.
Ile pipa linawekewa maji pamoja na dawa.
Mm.
Ndivyo alivyofanya. Baada ya kufanya vile, zinatafutwa kuni za kutosha tu.
Mm.
Unaingia ndani ya ile pipa.
Mm.
Unawasha moto chini. Wanakoka pale maji yachemke.
Mm.
Yachemke, yani yachemke yawe kama maji ya ugali, kama maji ya ugali.
Mm.
Ukisikia kuungua, ujue ile dawa haifanyi kazi. Ukisikia kwamba unaungua,
Yaani maji yanachemshwa ukiingia mle haungui.
yani yanataka, yani maana yake si yanachemka huko mle mle ndani. Yaani unakaa ndani mle. Tena ikiwezekana jua anafunika kabisa ili maji yawe kufanyaje? Kuchemka.
Mm.
Ukisikia maji yanakuunguza, ujue hiyo dawa imekataa kwako.
Mm. Imekataa kufanya kazi.
Ila ukisikia safi vizuri tu, maji yamechemka ya moto, yani kiasi kwamba kimwagiwa kwenye ngozi, ngozi inabanduka.
Mm. Mm. Na wewe uko tu vizuri.
Na huko ndani umetulia unakaa, basi ujue hiyo dawa inafanya kazi.
Inafanya kazi. Unaiva.
Unaiva vizuri kabisa, ukimaliza hapo unatoka. Ndio hapo unaambiwa sasa.
Mm. Mm.
Baada ya hapo, baada ya hivi manake kwa wakati huo nikawa na uwezo wa kubadilika sasa kwa kutumia hiyo dawa.
Mm.